Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'an katika kitabu cha Al-Mukhtasaru fi Tafsiri al-Qur'an al-Karim, na leo tunaingia katika ukurasa wa tatu tukianzia aya ya 6 mpaka aya ya 16. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. ولما بين الله صفات المؤمنين المتقين الذين صلح ظاهرهم وباطنهم ذكر صفات طائفة من الكافرين الذين فسد ظاهرهم وباطنهم فقال. Na wakati Allah Azza wa Jalla alipobainisha sifa za waumini wacha Mungu ambao wao wametengenea nje na ndani, ndani ya nyoyo zao wametengenea ni waja wema, na nje yao pia hali yao inaonekana ni nzuri. Baada ya kutaja hao, akataja sifa za kikundi miongoni mwa makafiri ambao wao wamefisidika nje na ndani, yaani ndani ya nyoyo zao ni kufru na ndimi zao nje zinadhihirisha kufru pia. Kwa hiyo hawa ni kama waumini katika uwiano wa ndani na nje, ila waumini ndani na nje ni wazuri na hawa ndani na nje ni wabaya, lakini kuna uwiano wa ndani na nje, hali ya waumini katika upande wa wema, na hawa wana uwiano wa ndani na nje katika hali ya kufru na uasi. Walichokidhihirisha ni kibaya na walichokificha ndani ya nyoyo zao ni kibaya. Akasema katika kuwaeleza hawa, innal ladhina haqqat alayhim kalimatullahi bi'adami al-imani mustamirruna ala dalalihim wa inadihim, hakika wale ambao limeshathibiti neno la Allah juu yao, neno la kuhukumiwa kwamba wawe katika kufar, neno la makadirio, Allah azza wa jalla shakadiria kwa hawa ipatikanwe kufru, na hajawakadiria hivyo kwa kuwadhulumu, lakini kwa ustahiki wao. Wale ambao lishathibiti neno la kufru juu yao, basi Allah azza wa jalla anasema hawa watu hawana imani, hawawezi kupata imani, kwa sababu haqqat alaihim kalimatullahi bi'adami al-iman, limethibiti juu yao neno la Allah kwamba hawa hawatopata imani. Watu hawa mustamiruna ala dalalihim wa inadihim, watakuwa wenye kuendelea daima katika upotofu wao na inadi yao. Upotofu na inadi ni ile hali ya kuikanusha haki wakati unaijua kwamba hii ni haki. Fa indharuka lahum wa adamuhu sawa, kwa hiyo kuwaonya kwako ya Rasulullah watu wa aina hii na kutowaonya kutakuwa kuko sawa kabisa. Kuwaonya watu wa aina hii na kutowaonya kwako ni sawa, kwa sababu neno la Allah lishathibiti juu yao kwamba hawatoipata imani. A'adhana Allahu wa iyyakum min an nakuna kadhalik, Allah tuhifadhi tusiwe katika hali hiyo. Kwa inafika wakati mwanadamu huwa hawezi tena kuamini. Allah azza wa jalla shahukumu huyu hawezi tena kuipata imani, na hiyo ni hali ya kutisha sana kufikwa nayo mwanadamu. Na kwa sababu gani ikawa wewe maonyo yako na kutowaonya wao ni sawa? Pamoja na kwamba asili ya mwanadamu anaathirika, akitajiwa mazuri anamvuta na anahamnayo na anayaendea mbio, na akitajiwa mabaya na vitisho anajaribu kuvikwepa vitisho hivyo, lakini hawa vitisho vya moto na adhab walizoahidiwa kwa wao ni sawa tu. Kwa nini? Allah azza wa jalla anasema khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim lianna Allah taba'a ala qulubihim faaghlaqaha ala ma fiha min batil, kwa sababu Allah azza wa jalla amepiga muhuri katika nyoyo zao akazifunga zile nyoyo. Neno khatama linaashiria kupiga muhuri na pia linaashiria kukifunga kitu na kwamba hakitokuwa wazi tena. Kwa hiyo Allah amezifunga zile nyoyo pamoja na ile batili ya kufru na shirki iliyomo ndani. Na moyo kama umefungwa na ndani mna shirki na kufru, maana yake cha ndani hakitoki nje na cha nje hakiingii ndani. Kufru inakosa njia ya kutoka nyoyoni mwao na imani inakosa njia ya kuingia katika nyoyo zao, kwa sababu neno khatama linaashiria pia aghlaqa, amefunga. Kwa hiyo nyoyo zishafungwa, ndani hakiingii kitu na cha ndani hakitoki nje. Allah tuhifadhi na hali hii, ni hali ya kutisha sana na ni hali ya kuharibikiwa.
Watabaa ala sam'ihim fala yasma'una alhaqqa samaa qabulin wa inqiyad, na pia akapiga muhuri na kufunga masikio yao pia, ikawa wao katika hali ambayo hawaisikii haki, usikivu wa kukubali na kuifata haki. Kusikia tu usikiaji wa kawaida watasikia, lakini usikiaji wa kuweza kuikubali haki wa inqiyad, na kuifata ile haki, usikivu wa aina hii wamenyimwa, na ndiyo maana hawa maonyo kwao hayafanyi kazi. Waja'ala ala absarihim ghitaan fala yubsiruna alhaqqa ma'a wuduhihi, na akajalia katika macho yao pakawa pana kifuniko. Ghitaan ni tafsiri ya neno ghishawatan. Ghishawa ni kifuniko ambacho kimefunika. Kwa hiyo akaweka kifuniko katika macho yao, basi hawawezi kuiona haki pamoja na uwazi wake. Haki iko wazi kabisa, lakini hawawezi kuiona. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na hawa huko akhira watapata adhabu kubwa kabisa. Kwa hiyo kila ambaye atafika katika hali hii, moyo wake ukafungwa na batili iliyomo ndani ya nyoyo ikabakia ndani ya moyo, huyu maonyo kwake hayamzuii kutenda dhambi, wala bishara kubashiriwa kheri kwake haimsukumi kuitafuta janna na kuweza kufanya kheri. Ni hali moja ya kutisha sana mwanadamu anapoifika hali hiyo. Kisha Allah azza wa jal akasema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wako miongoni mwa watu ambao wanasema tumemwamini Allah na tumeiamini siku ya mwisho, lakini wao si waumini. Hii ni aya 8. Walamma bayyana Allahu sifati alkafirin alladhina fasada dhahiruhum wa batinuhum, Allah azza wa jal baada ya kubainisha sifa za makafiri ambao wameharibika nje na ndani, bayana sifati almunafiqina alladhina fasada batinuhum wa saluha dhahiruhum fima yabdu linnasi faqal, baada ya kubainisha hali ya makafiri akabainisha sifa za wanafiki ambao wao ndani mwao pamefisidika, wamebeba kufuru, nje yao inaonekanwa ni hali nzuri, lakini fima yabdu linnas, katika ile hali inayowadhihirikia watu, watu wanaona hawa ni wazuri na ni wenzetu, wanasali na sisi, wanafunga pamoja nasi, lakini kumbe hakuna uwiano wa ndani na nje yao. Ndani wamebeba kufru, nje wanadhihirisha iman, kumbe hawana hiyo iman. Faqal, Allah akasema katika kuwaeleza hawa, wa minan nasi ta'ifatun yaz'umuna annahum mu'minun, na wako miongoni mwa watu kikundi fulani kinachodai kwamba wao ni waumini. Yaquluna dhalika bialsinatihim khawfan ala dimaihim wa amwalihim wa hum fil batini kafirun, wanayasema hayo kwa ndimi zao kwa kuchelea damu zao zisije zikamwagwa na mali zao zikachukuliwa, kwa sababu wakiwa ni kufar, maana yake ni kwamba damu yao na mali zao zitakuwa halali kwa waumini ikiwa wao ni alkufaru alharbiyuna, makafiri wanaopiga vita. Kwa vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, nimeamrishwa nipambane na watu mpaka washuhudie kalimatu tauhid. Wakishaishuhudia maana yake hatawapiga vita tena, na hapo itakuwa hisabu yao iko kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapiga vita makufar, na damu ya kafiri anayeupiga vita Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipambana nao watu hawa, damu zao na mali zao ni halali kwa Uislamu. Sasa wanafiki kwa kulinda damu, kwa kulinda mali, ikabidi wadhihirishe sicho walichokificha. Wamedhihirisha iman kwa kuzilinda damu na mali, wa hum fil batini kafirun, lakini wao ndani wao wamebeba kufru. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanatafuta kumhadaa Allah azza wa jalla, wanajaribu kutaka kumhadaa Allah na wale walioamini. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, lakini hawazihadai ila nafsi zao, na wao wenyewe hawajui maskini kama wanajihadaa wenyewe. Ya'taqiduna bijahlihim annahum yakhda'una Allah walmu'minina biidhhari al-imani wa ibtani al-kufr, wanaitakidi kwa ujinga wao kwamba wao wanamhadaa Allah azza wa jalla na wanawahadaa waumini kwa kuidhihirisha iman na kwa kuificha kufru. Wenyewe wanaitakidi hivyo. Kwa hiyo neno yukhadi'una, wanavyuoni rahmatullahi alaihim wakalinyambua zaidi kwa kusema ya'taqidun, wanaitakidi, si kwamba Ndio hivyo hivyo lilivyo ile neno wanamhadaa Allah na kwamba Allah ikamfika hadaa yao. Allah hahadaiki, lakini wanajaribu wakiitakidi, wanalitaka hilo jambo, wanahisi kama kwamba wanamdanganya pia Allah azza wa jalla, na wanaitakidi kwa ujinga wao tu kwamba wamemhadaa Allah na waumini kwa kudhihirisha sicho walichokificha. Wakaona kwamba hawa watababaika na hii dhahiri yetu wataichukua, wakitaraji hata Allah mwenyewe anaweza akawa asijue yaliyomo ndani ya nyoyo zetu, lakini hichi tulichokisema na tulichokitenda ndo anachokiona. Kwa hiyo yeye na waumini watakuwa sawa katika kudanganyika na hali yetu ya nje. Kumbe Allah azza wa jalla anajua kila kitu. Walakinnahum la yash'uruna bidhalik lianna Allah ta'ala ya'lamu sirra wa akhfa wa qad atla'a almu'minina ala sifatihim wa ahwalihim. Lakini wao hawajui hilo jambo la kwamba wanajihadaa wenyewe, kwa sababu Allah azza wa jalla anajua siri na kilichofichika, na Allah azza wa jalla kashawajulisha waumini sifa zao wanafiki na hali zao walivyo. Kwa hiyo muumba anawajua subhanahu wa ta'ala, na waumini pia washawajua kwa sifa zao na hali zao, kwa sababu Allah azza wa jalla amewajulisha waumini. Kwa mwisho wa mambo wamejihadaa wenyewe, ni ujinga umewapeleka kufika mahala wakaona wanamhadaa Allah azza wa jalla. Na hili jambo linaitwa aljahlu billah, kutomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo likimkuta mwanadamu anakuwa anakosa kile kitu kinachoitwa sifatul ihsan, sifa ya kwamba una hisia ya kwamba Allah azza wa jalla ananiona na anayajua aliyomo ndani ya moyo wangu. Hata Muislam sifa hii anaweza akaipoteza au ikadhoofika katika moyo wake, ndio pale akawa anatamka maasi, anatenda maovu akitaraji kama kwamba haonekanwi na kwamba Allah azza wa jalla hayajui yaliyomo ndani ya moyo wake. Sheitan humpeleka huko kwa sababu imedhoofika sifatul ihsani wal muraqaba, ile sifa ya kuona kwamba Allah ananiona, ananisikia na anayajua yaliyomo ndani ya moyo wangu. Inapokuwa hii sifa imemakinika katika moyo wa mu'min, si aghlab kutamka lolote au kutenda lolote au kutazama lolote, anajichunga. Sasa wanafiki hiyo sifa wamepoteza, na ni sifa muhimu katika maisha ya mwanadamu, na ndiyo itayosababisha ajiweke mbali na maasi. Na kwa nini wamefika huko? Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Wasababu anna fi qulubihim shakkan fazadahumullahu shakkan ila shakkihim. Na sababu ya wao kuyafanya hayo wakawa wanadhihirisha sicho walichokificha ni kwamba katika nyoyo zao kuna shaka, na Allah azza wa jalla akawaongezea shaka pamoja na shaka walionayo, wakazidi kuwa na shaka kwamba kufufuliwa labda hakupo na Allah hayajui yaliyomo ndani ya nyoyo zetu, kwa acha tumdanganye Allah na waumini. Shaka walionayo wakaongezewa na shaka nyingine. Wal jazaa'u min jinsi al-amal, na malipo huwa ni katika jinsi ya amali ile ile. Amali yao ilikuwa ni kutia shaka, na malipo ni kwamba wakati wakaongezewa shaka, wakalipwa sawa na walichokitenda. Walahum adhabun alimun fi ad-darki al-asfali minan nar bisababi kadhibihim ala Allah wa ala an-nas wa takdhibihim bima jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na watapata adhabu kali sana yenye kuumiza katika daraja la chini kabisa motoni, kwa sababu ya kusema uongo, kutaka kumdanganya Allah na kudanganya watu, na kwa sababu ya kukadhibisha kwao yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mawili hapo yamewatia makosani. Moja la nje la ulimini, nalo ni jambo la alkadhib, kuongopa, kusema uongo. Na la pili la moyo, nalo linaitwa takdhib, kukadhibisha. Wamekadhibisha nyoyoni aliyokuja nayo Muhammad kwamba labda si kweli, hamna kufufuliwa, hamna chochote. Hii ni takdhib. Na alkadhib ni kule kusema uongo, akawadanganya waumini wakasema sisi tuko na nyie, tumeamini, tuko pamoja katika imani. Kwa hiyo kule kwenda kinyume yale yaliyotamkwa kwa ndimi zao sio yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Haya yote mawili yamewatia katika kosa kubwa, ikasababisha wao wapelekwe katika darki ya chini ya motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun wa idha nuhu 'anil ifsadi fil ardi bil kufri wadh-dhunubi wa ghayriha ankaru wa za'amu annahum hum ashabu as-salahi wal islah. Na wanapokatazwa wasifanye ufisadi katika ardhi Ufisadi kwa njia ya kufanya kufru na madhambi na mengineyo katika maasi mbalimbali, na ule udanganyifu walionao ule ni ufisadi. Wakiambiwa msifanye ufisadi katika ardhi, wanafiki wao wanakanusha jambo hilo na wanadai kwamba wao hasa ndio watu wa kutengenea na kutengeneza. Wao wenyewe wametengenea na wanawatengeneza wengine wawe wema. Hiyo ndiyo tabia yao. Na hapo dhamiri imekaririwa mara mbili, wazaamu annahum, wakadai kwamba wao hum ndio wao hasa, sio wengineo. Yaani kama kwamba sifa hii imehusika kwao, hawanayo wengine, wao ndio watengenezaji wenyewe. Dhamiri hizi mbili zimekuja tafsiri lile tamko la innama adatul hasri wal qasri, kwamba ni sisi tu sio wengine wenye tabia hii. Waliposema innama, si vinginevyo, nahnu muslihun, si ndio watengenezaji wa mambo, sio mufsidun. Sasa dhamiri mbili hizi zikaja kuweka wazi tamko hilo la innama, kwamba wao hasa ndio watengenezaji katika dunia hii. Wao kwanza ni ahlu salah, wao wenyewe ni watu wa kutengenea, wal islah, na kutengeneza wengine. Wanadai hivyo wanafiki. Allah azza wa jalla anasema ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ala ni herufi ya kutanabahisha. Amkeni, zindukeni, zindukeni, tanabahini, mujue hilo jambo, uongo huu ubainike waziwazi, hebu itambueni hakika. Walhaqiqatu annahum hum ashabul ifsad, na uhakika ni kwamba wao ndio watu wa kufisidi, kuharibu mambo. Wao hawatengenezi, wameharibika na wanawaharibu wenzi wao. Walakinnahum la yash'uruna bidhalika wala yash'uruna anna fi'lahum 'ainul ifsad, lakini wao hawajui hilo jambo wala hawana habari wala hawahisi hasa kama kitendo chao hicho wanachokifanya ndiyo dhati ya ufisadi. Huo ndio ufisadi wenyewe hasa waliofanya, kudanganya kwa ndimi zao, kukadhibisha kwa nyoyo zao, kubeba kufru, kujidhihirisha kinyume na walivyo ndani ya nyoyo zao. Huo ndio ufisadi wenyewe. Kisha Allah azza wa jalla akasema, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wa idha umiru bil imani kama amana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wanapoamrishwa kuamini kama walivyoamini masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ajabu ala sabili listinkari walistihzai biqawlihim anu'minu ka imani khifafi aluqul, wanajibu katika namna ya kukanusha hilo jambo na katika namna ya kucheza shere na kufanya istihza, wakisema hivi sisi tuamini kama hawa walivyoamini hawa wapungufu wa akili, hawa wenye akili nyepesi nyepesi. Khifafu aluqul ni tafsiri ya neno as-sufaha. Tuamini kama hawa watu ambao akili zao haziko barabara, mapunguani hawa, vipi tutaamini kama hawa sisi? Walhaqu annahum humus sufahau walakinnahum yajhaluna dhalik, lakini uhakika wa mambo ulivyo, wao ndio hao sufaha, wajinga na wapumbavu wasioelewa mambo, wao ndio wenye akili pungufu, lakini wenyewe hawalijui hilo jambo, kwa sababu wakati mwingine hata mwendawazimu anajiona yeye ndo ana akili kuliko wenye akili wengine, na kwamba kabeba vitu vya maana sana, yale makopo aliyochukua kule kwenye jaa, na anahisi kwamba ni mali muhimu sana ile, na akipokonywa yuko tayari kupigana. Sasa na pia watu ambao madhaifu wa imani waliobeba nifaq wanakuwa katika hali kama hiyo. Allah azza wa jalla anaanza kubainisha hali zao, anasema wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un wa idha iltaqaw almu'minina qalu saddaqna bima tu'minuna bihi yaquluna dhalika khawfan min almu'minin. Wanapokutana na waumini wanasema sisi tumeamini yale mnayoamini nyinyi. Wanayasema hayo kwa kuwaogopa waumini. Wanahisi hawa tukaja tukawadhihirishia kwamba sisi si pamoja nao, siku itakapotokea Badri au Uhud, hapo sasa itakuwa watatupiga vita. Kwa hiyo kwa kujificha Ndio akaona waeleze kwamba na wao pia ni waumini. Walikuwa wakiyasema hayo kwa kuogopa waumini wasije wakawadhuru. Wa idha nsarafu anil mu'minina ila ru'asaihim munfaridina bihim qalu muakkidina thabatahum ala mutaba'atihim lahum, na wanapoondoka kuwaacha waumini wakarejea kwa wakuu wao. Wakuu wao ndo Allah akawaita shayatin, kwa sababu kawaida shayatin wanawapotoa wenzi wao, na wanafiki wanao wakuu wao wakubwa ambao wao wanawaogopa wakiwaheshimu, ambao wao ndo wamewafikisha hawa wanafiki katika hatari kama hii. Wanapoenda kwa wakubwa wao munfaridina bihim, wakiwa faragha nao, wamekaa nao, jicho la waumini haliwaoni, kumbe jicho la Allah linawaona. Munfaridin inafasiri tamko la khalau, wa idha khalau, wanapokuwa faragha. Kwa hiyo wanapokuwa munfaridina bihim, wamekaa na wale shayatin wao waliowapotoa, waliowaogopa, wakawafuata, wakawafikisha katika hatari kama hii na shimo kama hili la maangamizi. Kwa sababu wanafiki walipata fursa ya kukaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya nyakati, na wakati mwingine zinawaathiri zile ayat kama tutakavyokujaona katika ukurasa ujao, lakini baadaye sasa ile nuru ikiangaza kidogo, wakirejea kule inazimika ile nuru ya imani walioipata kwenye vikao vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakuu wao waliwafikisha katika mazingira mazito sana, na hii ni hatari ya kukaa na watu wabaya, na hususan wabaya wao wakiwa wamekuzidi katika hali ya kikabila au kipato, kicheo na mfano wake. Mtu kama huyu anakuwa na nguvu juu yako, ana mamlaka, anakupeleka njia sio, na mwisho wa mambo anakufikisha mahala katika maangamizi. Kwa wanapokaa faragha nao, qalu muakidina thabatahum ala mutaba'atihim lahum, wanasema kuwaambia wakuu wao hali ya kuwa wanawatilia mkazo kwamba wao wamethibiti katika kuwafuata. Waumini waliwaambia tamshi la kawaida tu, qalu amanna. Aya ndio iliposema, imesema hivyo, sisi tumeamini. Lakini wakuu wao wanawatamkia tamko la ta'kid, inna ma'akum, hakika sisi tuko na nyinyi, hakika. Ndio maana katika tafsiri ikaja neno muakidin, muakidina thabatahum ala mutaba'atihim lahum. Hawa wakuu wao wakiwaendea shayatini wenzi wao katika kikao chemba cha faragha huko, wanawatilia mkazo hasa kwamba wamewafuata, wakiwaambia inna, hakika sisi, isiyo na shaka kabisa hiyo, inna ma'akum ala tariqatikum, sisi tuko na nyinyi katika huu mpito wenu, mlipopita nyie ndio sisi tulipo, sote tuko katika kufru, waliyadhu billah. Walakinna nuwafiqu almu'minina dhahiran sukhriyatan bihim wastihzaa, lakini sisi tunawawafiqu waumini kwa dhahir tu, tunawatamkia vile kwa njia ya kuwacheza shere na kuwafanyia istihza. Tunawacheza shere na kuwafanyia istihza waumini, lakini sisi tuko na nyinyi, wanawaambia mabwana wao haya maneno. Allahu azza wa jalla anawajibu akiwaambia, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allahu yastahzi'u bihim fi muqabalati istihzaihim bilmu'minina jazaan lahum min jinsi amalihim. Allah naye anawafanyia istihzaa kama wao wanavyofanyia istihzaa, na anawafanyia istihzaa katika kukabili istihzaa yao waliowafanyia waumini, ili awalipe malipo yafananayo na amali zao, malipo yaliyokuwa jinsi moja na amali yao. Amali yao si ilikuwa ni istihzai, wameisema wenyewe, sisi tunawafanyia istihzaa waumini, na Allah naye akawafanyia istihzaa. Na wanasema wanavyoni rahmatullahi alaihim, sifa kama hii ya istihzaa, yani kuwafanyia istihzaa au tamko la hadaa wakati mwingine likija hapo, wanasema wanavyoni rahmatullahi alaihim, hadhihi al-umur idha kanat muqabalatan fala tahtamilu naqsan, mambo kama haya yakija kwa njia ya kukabili hayawi upungufu. Kwa mfano, kuua ni dhambi na ni kosa, lakini kurejesha kuua kwa njia ya kisasi, hii si dhambi wala si upungufu. Alqatlu ibtidaan yu'tabaru khata'an wa batilan, kuua kwa kuanza kunakuwa ni kosa na batil. Walqatlu muqabalatan yu'tabaru qisasan wa haqqan, lakini kuua kwa njia ya kukabili uuaji wa awali, kwa maana ya kwamba kurejesha, sasa hii inakuwa ni kisasi na haki katika sheria ya Kiislamu. Sasa Sifatul istihzai hapa haijafanywa na Allah azza wa jalla ibtidaan, bali imefanywa muqabalatan, kwa maana kwamba wakalipwa sawa na walivyotenda. Ndio akasema Allahu yastahzi'u bihim fi muqabalati istihzaihim bilmu'minina jazaan lahum min jinsi amalihim. Walihadha ajra lahum ahkam almuslimina fi dunya, na ndio maana Allah akawapitishia hukumu za Waislamu duniani, akawaambia Waislamu hawa katika dunia nyie ishini nao kama ni Waislamu, msije mkawapiga vita, mkachukua mali zao kama ngawira, mkamwaga damu zao. Watazameni tu nyie, wanaingia msikitini, wanasali na nyinyi, hukumu yao ya dhahiri iwe kama ni Waislamu, lakini hakika ya mambo wao ni kufru. Sasa hukumu ya kikufru itaenda kufanywa akhira, watatiwa motoni, wataadhibiwa. Lakini duniani hawatopigwa kama walivyopigwa Mayahudi au mushirikini. Aliwapa hukumu ile kwa nini? Maana yake kwamba wao walijiweka katika hali mbili, nje tofauti na ndani, na wao wakafanyiwa hukumu mbili, hukumu ya dunia tofauti na ya akhera. Duniani wakachukuliwa kama ahkam za Kiislamu hivi, sio alkufaru alharbiyun alladhina halat dima'uhum wa amwaluhum, lakini akhira wanakuja kuwekwa sambamba kabisa na makafiri safu moja. Wa amma fil akhirati fayujazihim ala kufrihim wa nifaqihim, ama akhira ataenda kuwalipa Allah kwa kufuru yao na unafiki wao. Wakadhalika yumhiluhum liyatamadau fi dalalihim wa tughyanihim fayabqau hairina mutaraddidin, na namna hiyo hiyo Allah anawapa muhula, anawapa muhula, anawapa muda, anawapururia ili waendelee katika upotofu wao na kuvuka kwao mipaka, hatimaye wabakie katika hali ambayo wamechanganyikiwa, mutaraddidina, wanashaka, hawajui washike wapi. Hairina mutaraddidin, wino mwekundu huo ni panafasiriwa neno ya amahun. Ya amahun, wao wanatanga tanga katika shaka yao. Yamudduhum maanake yumhiluhum, anawapururia na anawapururia waendelee kukaa katika kiburi chao, hali ya kuwa yamahuna, wanatanga tanga. Alamahu fil basirati kalama fil basari. Alamahu ni kuchanganyikiwa, kutoiona njia katika akili. Kalama fil basari, kama vile upofu machoni. Yani alama inahusiana na albasar na alama inahusiana na albasira. Kwa hiyo upofu wa akili unaitwa alamahu na upofu wa jicho unaitwa alama. Akasema alamahu fil basirati kalama fil basari. Sasa wao walipata upofu wa akili, Allah anawapururia katika ule upofu wao, yani wawe mutaraddidina mutahayirin, wao wamechanganyikiwa. Kwa alamahu ni ile ataraddud wa shak. Allah azza wa jalla anasema ulaika almunafiquna almawsufuna, anasema ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Ulaika almunafiquna almawsufuna bitilka as-sifati hum alladhina istabdalu al-kufra biliman. Hawa wanafiki ambao wamesifiwa kwa sifa hizi ndio ambao wamekhiari wachukue kufru mbadala wa iman. Lakini kuchagua hapa katika aya likatumika neno ishtira, na ishtira ni uchaguzi na ziada. Anapochagua kitu mtu hiki badala hiki, halafu juu ya uchaguzi pakapita na utoaji wa thamani, jambo hili linaitwa nini? Shira. Yaani mtu kakitaka kitu fulani, kile ndo alichokichagua, lakini ili akipate akatoa thamani akichukue, hilo jambo linaitwa alishtira, kununua. Kununua ni kuchagua na ziada, yani na kutoa thamani. Kama zamani biashara ya mali kwa mali, huyu anatoa pikipiki tatu, yule anatoa gari moja, kwa mfano wanauziana. Sasa yule kaichagua gari na akatoa hichi, akikose lakini akipate kile. Sasa kama kwamba wameichukua hidaya wakaifanya thamani ya kununulia dalala, wameichukua uongofu wakauona sio hauna haja, bora tuutoe tuchukue nini? Upotofu. Wakabadilisha wao. Lakini maksudio hapa si ununuzi wa uhakika, ni kuliko khiari na kuchagua. Istabdalu kufra bil iman. Sasa kwa vile aya imetumia neno ishtira, na ishtira ni kununua, Na kesi ya mauzo iko kwenye mambo ya kibiashara, basi mbele likaendelezwa jambo la kutajwa biashara. Allah akasema fama rabihat tijaratuhum likhasaratihim al-iman billah, biashara yao haikutia faida kwa sababu washaipoteza iman. Washaipoteza nini? Iman. Wama kanu muhtadina ila alhaqi, wala hawakuwa wenye kuongoka wakaweza kuiona haki ilipo. Min fawaidi alayat, katika faida za aya hizi, anna man tabaa Allahu ala qulubihim bisababi inadihim wa takdhibihim la tanfa'u ma'ahum alayatu wa in 'azumat. Faida ya kwanza kwamba wale wote ambao Allah amepiga mihuri akazifunga nyoyo zao kisiingie kitu na kilicho ndani kisitoke, kafanya hivyo kwao kwa sababu ya inad, haki washaiona lakini wakaifanyia jeuri, na kwa sababu ya kukadhibisha kwao walofikia daraja hili, waliyadhu billah, ayat kwao hazileti manufaa yoyote hata ziwe kubwa kiasi gani. Tena ni sawa ziwe al-ayatul qur'ania, aya za Qur'an, au al-kaunia, au za kilimwengu, au zile alama walizokuja nazo mitume, muujizat, kama ni miujiza yote wakiyaona hayo hawa, kwa sababu nyoyo zishafungwa. Sasa moyo ukifungwa, athari ya miujiza haiwezi kapenya tena katika moyo. Ughliqatil qulubu bima fiha min batil, nyoyo zimefungwa kwa batil iliyomo ndani. Fala yajidu al-kufru min qalbihim makhraja wala yajidu al-imanu ila qulubihim madkhala. Imani inakosa njia ya kuingia ndani na kufru inakosa njia ya kutokea nje. Sasa hiyo ni daraja kubwa kabisa mwanadamu akifika, Allah tuhifadhi nayo. Faida nyingine, anna imhala Allah ta'ala lidh-dhalimin al-mukadhibin lam yakun an ghaflatin au ajzin anhum, kwamba Allah kuwapururia waumini akawapa muda waendelee tu na madhambi yao, asiwapatilize akawaadhibu haraka au akawaangamiza duniani. Jambo hili linapotokezea kwa madhalim kupururiwa wakapewa muda, ilhali ya kuwa ni madhalim nao wanakadhibisha, hili sababu yake si kwamba Allah akaghafilika nao hawaoni au kashindwa, si kwa ghafla wala ajz. Imhali hiyo sio sababu yake. Imhal haisababishwi na kwamba Allah ameghafilika au kashindwa nao, hiyo sio sababu. Bali sababu gani iliyosababisha imhal? Anasema bal yazdadu ithman fatakuna uqubatuhum a'zam, bali wazidi tu kutenda madhambi ili adhabu yao iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo kupururiwa dhalim na mukadhib ni kwamba anafanyishwa vile, anapewa wakati ili adhabu isiwe ndogo, iongezeke tu na iwe kubwa zaidi. Waliyadhu billah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.